Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametoa mzigo wa shutuma au lawama ambazo wamezielekeza kwa nchi ya Rwanda, na wanasema kwamba Rwanda iache inachokifanya, kitendo cha kufanya jamming, yani kuweza kufanya udukuzi wa mawasiliano ambao wanafanya frequency jamming. Wanasema wao wamekuwa wana jam zile frequency, wanazidukua zile frequency za mawasiliano, hasa mawasiliano ya GPS. Ile imekuwa ina mawasiliano ya GPS yanajulikana, hayo ni mawasiliano ambayo vyombo, vifaa mbalimbali vinatumia kwa ajili ya maelekezo, yaani ni maelekezo yale ya satellite zile ambazo zinakuwa zinatoa maelekezo GPS. Sasa wamelaumu kwamba imekuwa wanafanya hiyo jamming, wanafanya hicho kitendo na ambacho kimekuwa kinapelekea vifaa vinavyotegemea mifumo hiyo ya mawasiliano kuathiriwa kama vile ndege katika maeneo hayo. Na wanasema wamefanya uchunguzi wa kitaalamu ambao umegundua kwamba sababu inayofanya hivyo vifaa visumbue ni kwa sababu ya mitambo inayotumiwa na M23 na serikali na jeshi au jeshi la Rwanda. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli ambayo Wakongomani au serikali ya Kongo wameisema. Lakini kama ni kweli hii taarifa M23 kwa mara ya pili hii walivyorudi, sababu kubwa na ndani nimewahi kuigusia pia kwenye chambuzi mbalimbali kwamba walirudi na vifaa vingi sana vya kisasa, sio kama wale M23 wa mwaka 2011, 2010 huku wale M23 ambao walikuwa wanapigana kipindi hicho kabla hawajadhibitiwa, wakarudi tena hii awamu ya pili. Hawa waliorudi awamu ya pili wamejipanga, naona yale makosa yote waliokuwa wameyafanya mwanzo wameyarudia. Kwa hiyo serikali ya Kongo nayo inatakiwa ije na mbinu mkakati kubwa sana, kwa sababu wamepoteza maeneo mengi sana huko Kivu ya Kaskazini, yani huko mashariki mwa Kongo wamepoteza maeneo mengi sana kwa hawa M23, maeneo yenye madini yamepotea na wanazidi kupoteza. Tusishangae pakawa yani hii imekopo inatia wasiwasi kila siku, namna kasi ya upotezaji wa maeneo mengi ambayo wamekuwa wanapoteza kwa hawa M23, hawa wapiganaji wenye jamii ya Kitusi. Kwa hiyo imekopo ni nandini habari ambayo kusema kweli inasikitisha sana kwa hizi nchi ambazo ni wanajumuiya wenzetu wa East Africa, lakini mgogoro wao huu ni moja ya matatizo ya majipu ambayo yanasumbua sana East Africa na ndo madhaifu makubwa sana, kwa sababu kama nyie ni ndugu mnagombana, maana yake ni tatizo, na ndugu mnatakiwa muunganishwe na umoja wenu. Sasa ule umoja wenu pakishakuwa pana ugomvi, tayari ule umoja wenu upo kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo tatizo hili la Kongo, na hichi ndo walichokisema kwamba waache kufanya hivyo wanavyofanya, na hizi tu kuweza kufanya frequency jamming ni moja nimeielezea, mtaisikia hapa SnS nimeelezea, kuna makala itatoka. Kufanya frequency jamming ni moja ya teknolojia ambazo ni kubwa sana, na siamini kwamba hii jamming inafanyika kwa sababu nauelewa na hivi vitu, siamini kama hiyo frequency jamming inafanyika kwa vifaa vya kutokea labda Rwanda ndo viwe na madhara mpaka kufika Kongo. Hivyo vitu wanaweza nchi kubwa tu kuweza kukava range yote hiyo, yani awe na kifaa chenye range kubwa kiasi hicho. Na maana vifaa hivi vinavyotumika vinakuwa ni maeneo hayo, vimepelekwa specifically maeneo hayo kufanya, ambavyo vinafanya hiyo frequency jamming. Lakini yote kwa yote kuweza kutumia vifaa hivi inaonyesha kwamba hao M23 sasa hivi pengine watu wanaweza kuwa wana underestimate, lakini hawapi attention, ila wanatumia nguvu kubwa sana na wana vifaa vikubwa sana. Niwahi kusema inasemekana mpaka wanatumia zile night vision, yani wao ina maana hata usiku wanaona kwenye kiza, ina maana wanavaa zile, tunasema wanajeshi wanakuwa wana zile, wanaweza wakafungua wakafunika macho wanaona, ina maana anaweza kalenga akafanya matukio mengine yote vizuri. Kwa hiyo ni watu ambao wamejipanga kusema kweli. Kwa hiyo inabidi serikali ya Kongo nao waangalie, waje na mipango mikakati ili kuweza kuwadhibiti M23.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.